Za chema.
Asante.
Hongera. Kwa leo ana miaka mingi. Anatimiza umri kwenye maisha yake.
Kabisa kabisa.
Kama mzazi, hebu tuambie namna alivyofanikiwa kwenye muziki wake na wewe unajivunia kwa sababu wewe ulimkuzaa Fau. Leo amekuwa Nandy.
Mimi ninafurahi kwa sababu kwa kweli ametoka mbali kama nyimbo zake zinavyosema, ametoka mbali, lakini Mungu ni mwema, amemfanikisha mpaka inaweza kufikia hatua kama hii. Ni kumshukuru Mungu tu. Mimi sina la kuongea sana. Leo ni birthday yake, nakumbuka siku ya kuzaliwa kwake.
Okay.
Na mimi mwenyewe pia nimezaliwa leo leo tarehe 1.
Ah, happy birthday.
Asante.
Nani aliyechagua kuja kusherehekea birthday Zanzibar, ni wewe au Nandy?
Hapana, ni yeye tu ameamua kutoa wazazi kidogo, tufanye na birthday kidogo.
Njoo, njoo mzee. Njoo hapa baba.
Okay.
Ni mzee
Tunamuona baba pia.
Baba
Baba yake Nandy,
Baba naye tutasikia.
ngoja tumuulize na baba kidogo.
Asante.
Baba, shikamoo.
Kwa biashara.
Hivi na
Nandy nafikiri kwenye la sikumbuki. Sikumbuki vizuri.
Tumeona meneja kamkataza.
Sikumbuki vizuri kwa sababu ni muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini leo mama pamoja na mtoto wanasherehekea birthday pamoja na wamekuja Zanzibar. Neno lako kwao.
Nafurahi kwa sababu mama na Nandy leo ni siku yao ya birthday na tumechagua kuja Zanzibar kuja kidogo kusherehekea kidogo, lakini mengi zaidi mtayaona baadaye.
Okay, sawa.
Wewe kama baba muandalie zawadi gani?
Mtaiona baadaye, mtaiona baadaye.
Baba, tukio kama hili birthday ya Nandy kwa miaka ya nyuma ambao vitu Nandy hakuwa star, inakukumbusha nini?
Tunakumbusha birthday zetu za nyumbani. Tunakata keki, tunacheza kidogo, tunafurahi furahi.
Nandy alikuwa anapenda kucheza ngoma gani au alikuwa anapenda nini wakati wa birthday zake?
Ni kawaida hizo hizo nyimbo ambazo anazifanya sasa hivi. Lakini enzi hiyo alikuwa anasikiliza za watu wengine bwana. Yeah.